Tutaendelea kama serikali kutoa ushirikiano wote unaohitajika katika utekelezaji wa majukumu yenu makubwa mliokabidhiwa na Mwenyezi Mungu. Baba Askofu Mkuu, waheshimiwa maaskofu, ndugu waumini na washiriki wa maadhimisho haya, nimesikiliza kwa makini changamoto mbalimbali mlizozitaja hapa. Kwanza, mmetaja suala la usaili na mitihani kufanyika siku ya Jumamosi ambayo ni siku ya ibada. Nilikuwa namtania Baba Askofu nikamwambia, sasa kama mtu anaitwa kwenye usaili Jumamosi au anafanya mtihani, anakwenda amemshiba Yesu Kristo moyoni, siku takatifu, hiyo ni dalili tosha kwamba huyo anayekwenda siku hiyo anaenda kufaulu. Iwe usaili au mtihani, anakwenda kufaulu. Kwa hiyo hili la kusema Jumamosi wasifanye interview tutaliangalia vizuri, lakini naona kama waende na ile mioyo ya kwamba nakwenda kwa nguvu ya Yesu na nitakwenda kushinda, na watakwenda kushinda. Lakini pia nimesikia maombi yenu ya kutaka kufutiwa kodi inayotozwa kwenye taasisi za elimu za kanisa ili kurahisisha utoaji wa huduma kwa jamii. Uhitaji wa madaktari bingwa, yani specialist medical doctors, kwenye hospitali zenu na kutambuliwa kanisa lenu na serikali kuwa linajitegemea na halipo chini ya mwamvulo wote wa Umoja wa Madhehebu ya Kikristo kama vile CCT, TEC na CPCT. Halikadhalika, ingawa hamkutaja, ila natambua deni nililolirithi kwa mtangulizi wangu hayati Dr. John Pombe Magufuli ya kusaidia ujenzi wa nyumba ya ibada pale Chamwino. Niseme tu baadhi ya maombi yanaweza kupatiwa majibu ya haraka na mengine yanahitaji mashauriano ya kina na wenzangu serikalini. Kwa hiyo niseme tu kwamba maombi yote nayabeba na tutayafanyia kazi na tutawapa mrejesho baada ya mashauriano na wenzangu serikalini.